Bana, kama kawaida, hii hapa ni Mwiluka Sports. Nyuma ya kipaza ni mimi mfalme wa nyika Daniel Mwitula. Bana, ni Jumapili nyingine ikiwa ni asubuhi kabisa, nimemkurupua James kama kawaida, ni Mwiluka Sports.
Nikamleta haraka haraka kwenye katika kijiwe chetu cha kahawa kwa ajili ya kuweza kushare mambo kadha wa kadha ya soka.
Nyuma ya kipaza ni mimi mfalme wa nyika Daniel Mwitula. Bana, ni Jumapili nyingine ikiwa ni asubuhi kabisa nimemkurupua James
Bana James Andrea Mwiluka
Mtoto wa Kisukuma, jua Kisukuma, Simbo Finest.
nikamleta haraka haraka kwenye katika kijiwe chetu cha
Simbo Finest
Simbo Finest, mtoto wa Katavi.
kahawa kwa ajili ya kuweza kushare mambo kadha wa kadha ya soka.
Bwana Jumapili fulani imetulia nini?
Bana James Andrea Mwiluka.
Naona ni asubuhi lakini jua linapiga kweli kweli na kandamiza kama msumari bwana.
Mtoto wa Kisukuma, jua Kisukuma, Simbo Finest.
Simbo Finest.
Na takriban kama siku mbili hivi hatulioni jua kwao leo hatimaye
Simbo Finest, toto wa Katavi.
Bwana Jumapili fulani imetulia nini?
limemulika na Jumapili nzuri kabisa yenye bashasha na furaha tele.
Naona ni asubuhi lakini jua linapiga kweli kweli na kandamiza kama msumari bwana.
Bana, kama kawaida bwana, bwana James basi juaga ni masuala mazima ya kabumbu ama masuala mazima ya soka.
Na takriban kama siku mbili hivi hatulioni jua kwao leo hatimaye limemulika na Jumapili nzuri kabisa yenye bashasha na furaha tele.
Bana James, bana ni wiki nyingine hii kuna mambo mbalimbali bwana, kuna mambo kama ya AFCON inakwenda kuanza leo, lakini kabla tujaenda kwenye AFCON huko Morocco tuanze kwanza nyumbani hapo.
Bwana kama kawaida bwana James, basi juaga ni masuala mazima ya kabumbu ama masuala mazima ya soka. Bana James, bana ni wiki nyingine hii bana Simba Sports Club juzi wametambulisha kocha mpya kiumbe kinaitwa Steve Barker.
Wanasema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Kuna mambo mbalimbali bwana, kuna mambo kama ya AFCON inakwenda kuanza leo, lakini kabla tujaenda kwenye AFCON huko Morocco tuanze kwanza nyumbani hapo.
Chama lako hili bwana.
Wanasema kwamba mcheza kwao hutunzwa bana.
Steven Robert Barker.
Simba Sports Club juzi wametambulisha kocha mpya, chama lako bwana James
Robert Barker, kocha wa makombe.
Kiumbe kinaitwa Steve Barker.
lime meleta kocha bwana mwili nini miaka
Chama lako hili bwana.
Steven Robert Barker.
57, tupe kidogo bwana, hata CV kidogo.
Steven Barker, kocha wa makombe ambaye
Barker, kocha
Chama lako bwana James lime meleta kocha bwana mwili nini miaka 57, tupe kidogo bwana, hata CV kidogo.
alizaliwa mnamo Disemba 23 mwaka 1957 mji wa Maseru nchini Lesotho, ambaye alizaliwa mnamo
Steven Barker, kocha Lesotho.
Nikajua Sauzi
Lesotho, amekulia South Africa, maisha yake yote amekulia South Africa, ila amezaliwa Maseru, Lesotho.
Disemba 23 mwaka 1957 mji wa Maseru nchini Lesotho.
yupo kama mimi, manake nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Iringa.
Lesotho.
Sauzi.
Lesotho amekulia South Africa, maisha yake yote amekulia South Africa, ila amezaliwa Maseru, Lesotho.
Ukiangalia South Africa na Lesotho ni miji ambayo inafanyaje, inashabiana ile kama Lesotho ukiangalia kama iko ndani ya South hivi yani.
Yupo kama mimi, manake nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Iringa.
Kwa safari yake ya soka ilianza mnamo mwaka 1990 pale, 1990.
Sasa ukiangalia South Africa na Lesotho ni miji ambayo inafanyaje, inashabiana ile kama Lesotho ukiangalia kama iko ndani ya South hivi yani.
Wewe ni mkongwe kabisa.
1990 akaingia uwanjani akiwasha pale Wits United 1998,
Kwa safari yake ya soka ilianza mnamo mwaka 1990 pale 1990
Wewe ni mkongwe kabisa.
1999 mpaka 2000 akaingia Super United South Africa pale pale.
mpaka 1990 akaingia uwanjani akikiwasha pale Wits United mpaka 1998
Yaani yeye maisha yake ni South. South weka bana South.
Johannesburg huko.
Huko huko akaingia pale Super United, akakiwasha
1999 mpaka 2000 akakiwasha Super United ndani ya hiyo
Wapi hiyo?
South Africa pale pale.
mwaka mmoja 1999 hadi 2000 misimu miwili hiyo
Yaani yeye maisha yake ni South. South weka bana South.
Johannesburg huko.
akakiwasha na uzuri alikuwa ni midfielder
Huko huko akaingia pale Super United akakiwasha,
Akumbe alikuwa anakata kama Kagoma
alikuwa ni midfielder mzee, anakata pale kama Kagoma
ndani ya hiyo mwaka mmoja kama
au kama Kante.
1999 hadi 2000 misimu miwili hiyo alikuwa anakiwasha pale kama midfielder,
Kante, yani vyote akakiwasha na uzuri alikuwa ni midfielder,
Akumbe
alikuwa ni midfielder
lakini mbali na hapo
anakata kama Kagoma
mzee, anakata pale kama Kagoma, ni
safari yake ya ukocha
au kama Kante.
safari yake ya ukocha ilianza mnamo mwaka 2008.
kama Kante, yani vyote
2008.
Alikuwa anakiwasha pale kama midfielder, lakini mbali na hapo
2008 safari yake ya ukocha, safari ya ukocha.
Safari rasmi yani.
Safari yake ya ukocha safari yake ya ukocha ilianza mnamo mwaka 2008.
kocha wa makombe, mwite Steven Robert Barker
2008.
Ilianza 2008, 2012, 2012
2008, safari yake ya ukocha, safari ya ukocha ya
Safari rasmi yani.
akatimkia timu moja inaitwa University Pretoria
kocha wa makombe mwite Steven Robert
South huko huko.
huko huko South.
Barker.
Jamaa na South.
Ilianza 2008, 2012, 2012 akatimkia timu moja inaitwa University Pretoria
Timu ilikuwa haijapanda daraja, akaipandisha daraja ikaingia ligi kuu ya PSL ya South Africa pale huko huko South, alipandisha daraja,
South huko huko. Jamaa na South.
Timu ilikuwa haijapanda daraja.
ilikuwa ni mwaka 2012 daraja ikaingia ligi kuu ya PSL ya South Africa.
Akaipandisha daraja ikaingia ligi kuu ya PSL pale.
Baada ya hapo 2015 mpaka 2016 akaingia Mazulu, timu moja
Alipandisha daraja
Amazulu.
maarufu sana pale South Africa.
ilikuwa ni mwaka 2012 mpaka 2014 akafundisha pale.
Akaifundisha. Fanikio la kwanza tunaona kabisa kuna timu alipandisha nini
Daraja.
Baada ya hapo
daraja ambayo
Hata mimi
2015 mpaka
ndo
nimeshaikariri tayari.
2016 akaingia Mazulu,
University Pretoria, timu moja maarufu sana
Mazulu.
Baada ya kutoka hapo
pale South Africa.
Kabisa.
coach Steven Robert Barker
Akaifundisha. Fanikio la kwanza tunaona kabisa kuna timu alipandisha nini
Daraja.
akaingia Stellenbosch, ambao
daraja ambayo ndo
Hata mimi nimeshaikariri tayari.
Stellenbosch ilikuwa haipo ligi kuu ya South Africa.
University Pretoria 2017 haikuwa ligi kuu,
Baada ya kutoka hapo coach Steven
Kumbe
akakabidhiwa mikoba akaingia 2019 anaipeleka ligi kuu,
Robert Barker akaingia Stellenbosch, ambao Stellenbosch ilikuwa haipo ligi kuu ya South Africa.
South.
Anaipandisha haikuwa ligi
anaipandisha ligi kuu ya South Africa,
Piga piga Orlando, Mamelodi
kuu,
Kumbe
nini?
akakabidhiwa mikoba,
anaipandisha 2023
Akaaminiwa.
2019 anaipeleka ligi kuu.
anaipa ubingwa
South.
Anaipandisha ligi kuu ya South Africa.
Knockout.
Piga Orlando, Mamelodi.
Anaipa ubingwa anaipandisha, inaanza kusisimua South Africa, inaanza kuwa timu shindani South Africa.
Stellenbosch. 2023. Anaipa ubingwa Party from hapo Steve Barker ndio kocha amedumu miaka takriban 8.
Carling from hapo Steve Barker anaipa ubingwa Stellenbosch, timu moja inaanza
Timu moja.
Unaona, 2025 Party from hapo Steve Barker ndio kocha amedumu miaka takriban 8.
kusisimua South Africa, inaanza kuwa timu shindani South Africa. Msimu uliopita Steve Barker fainali kwenye kombe linaitwa MNTL, timu moja, unaona,
B
Pale pale South hiyo.
South Africa pale acheza fainali na Orlando Pirates
2025.
Msimu uliopita anaifikisha fainali kwenye kombe linaitwa M5 TLB, anafika nusu fainali
2023 2023 2025
Pale pale South hiyo.
ya Cup South Africa pale acheza
Confederation
Anatolewa na Simba.
fainali na Orlando Pirates lakini akapoteza. Simba pale alikuja pale, namkumbuka pale ilikuwa kocha moja ambaye yuko
Simba 2023,
Ndio.
technical sana kiufundi na moja hapa kule wanaenda kutoa 0-0, Simba anaenda hatua ya fainali.
2023, 2025 anafika nusu fainali ya CAF Confederation
Anatolewa na Simba.
Stellenbosch. Simba pale alikuja pale, namkumbuka pale ilikuwa kocha moja ambaye yuko technical sana kiufundi na moja hapa kule wanaenda kutoa 0-0, Simba anaenda hatua ya fainali.
Ukiangalia hayo ni mafanikio yake msimu huu mpaka sasa, ingawa alikuwa ameiacha kwenye nafasi mbaya kwamba kwenye katika michezo 14 kama sikosei, 8
Ndio.
Stellenbosch. Ukiangalia hayo ni mafanikio yake msimu huu mpaka sasa, ingawa alikuwa ameiacha kwenye nafasi mbaya kwamba katika michezo 10 14 kama sikosei,
amepoteza, 3 sare, ameshinda mitatu, akiwa nafasi ya 14, kitu ambacho watu kinawajaji sana kwamba nini, lakini kocha tayari ukiangalia Stellenbosch imeuza wachezaji wengi sana.
Ndio.
8 amepoteza, 3 sare, ameshinda mitatu, akiwa nafasi ya 14, kitu ambacho watu kinawajaji sana kwamba nini, lakini kocha tayari ukiangalia Stellenbosch imeuza wachezaji wengi sana.
Stellenbosch imeuza wachezaji wengi sana, hawa kina Fawaaz Basadien, kwao ni kitu ambacho kimepunguza quality ya wachezaji sana. Kuja kwenye timu ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji quality.
Ndio.
Quality.
Stellenbosch imeuza wachezaji wengi sana, hawa kina Fawaaz Basadien, kwao ni kitu ambacho kimepunguza quality ya wachezaji sana.
Nataka nikwambie coach Steven Barker ni kocha mwenye muumini wa mifumo ambaye ni kocha ambaye anaamini kuchezea mpira,
Kuja kwenye timu ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji quality,
Ndio,
kumiliki mpira, quality.
possession football.
kumiliki mpira.
Nataka nikwambie coach Steven Barker
Ukiangalia hata kile kipindi wamekuja kucheza na Simba, ni kocha mwenye muumini wa
Ndio, ni amani huko.
walikuwa na possess mpira,
mifumo
Kabisa.
yaani wale possess mpira, kuna wakati Simba anakaa nyuma, yaani watu ambao alikuwa yaani
ambaye ni kocha ambaye anaamini kuchezea mpira, kumiliki mpira,
Kumiliki mpira.
mtu ambaye apoi, afu na akiwa anashambulia timu ina balance.
possession football. Ukiangalia hata kile kipindi wamekuja kucheza na Simba, kuna mfumo sometime alikuwa anapenda
Ndio, ni amani huko.
Walikuwa na possess mpira,
kutumia 4-1
Kabisa.
yaani wale possess mpira, kuna wakati Simba anakaa nyuma, yaani watu
4-1.
4-1 4-1.
ambao alikuwa yaani mtu ambaye apoi, afu na akiwa anashambulia timu ina balance.
Ni mfumo ambao upo technical kwa ajili ya kubalance timu ina shambulia, na ndio mfumo sometime alikuwa anapenda kutumia magoli alikuwa afungu sana washambuliaji, yoyote anafunga uwanjani, set
Kuna mfumo sometimes akiwa Stellenbosch 4-1 4-1,
4-1 4-1.
pieces nini, yani unakuta timu imebalance na alikuwa anakuta mgumu sana msimu ambaye anafika nusu finali, kuta ulikuwa ni mgumu sana, alikuwa afungu sana washambuliaji, yoyote anafunga uwanjani, set pieces nini, yani unakuta timu imebalance na alikuwa anakuta mgumu sana msimu ambaye anafika nusu finali, kuta ulikuwa ni mgumu sana, kitu ambacho mfumo ambao unatumika zaidi.
ni mfumo ambao upo technical kwa ajili ya kubalance timu ukiwa anashambulia na kiwa, ndio maana ukifuatilia akiwa Stellenbosch magoli kitu ambacho kocha ambaye anaamini katika kucheza na mpira, ni kocha ambaye anaamini kupossess mpira zaidi, ndio, na ni muumini zaidi sana wa 4-3-3 ambao anakuta Simba na ndio mfumo ambao unatumika zaidi.